Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Maridhiano Samuel Kobia amewahakikishia wakazi wa Lamu wanaoishi kama maskwota kwamba watapewa hatimiliki za ardhi kabla ya uchaguzi mkuu ujao kama vile alivyoahidi Rais Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya kubainika kuwa migogoro ya ardhi inachochea mashambulizi ya kigaidi katika kaunti hiyo.
Baada ya mashambulizi ya uhalifu kushuhudiwa mwanzoni mwa mwaka huu kaunti ya Lamu, yaliyosababisha watu kupoteza maisha yao, huku chuki na uhasama zikiendelea kuwaingia jamii mbalimbali kuhusiana na mashambulizi haya, kwa nini yametokea, ni jambo ambalo limepelekea mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Maridhiano Bwana Samuel Kobia kuwasili Lamu ili kuweza kuzungumza na jamii mbalimbali kuhusiana na suala hili la mashambulizi, kwani kile kiini ambacho kimetajwa kuchochea mashambulizi haya ni swala la ardhi. Na moja kwa moja tutaweza kuungana naye mwenyekiti huyu pamoja na baadhi ya viongozi wa Lamu kutuelezea swala hili.
Kuna uhusiano katikati ya mashamba, land, mambonyenye na mkora. Kama vile ripoti tumesoma ya Land Commission na vile mmesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuja hapa akasema na akapromise na akanullify nini zingine, na hiyo yote mnasema kama rais amesema. Sasa ni nani huyo ana nguvu kuliko rais na kuliko serikali? Kwa hivyo ni lazima hiyo tuangalie, tuone kwamba ile promise yake imeweza kutimizwa by the time atakuwa anaondoka kutoka ushukani wake.
Sisi tutamaki mtihani kwa njia ya haki, sawa sawa. National Land Commission report mmeambiwa, si ndio? Gavana wa kwanza tulikuwa naye Mheshimiwa Timamy akaambiwa aenda utekeleze, watu hawa wapate title. Alifanya ama hakufanya? Huyo tukimpata kwa ballot si aende nyumbani? Haya, tuende gavana wa pili. Mambo ni chap chap, hakuna kuhurumiana. Gavana wa pili ako miaka 5, si ndio? Si yako hapo Bwana Faimu? Amebakisha miezi 6. Akipiga kampeni alisema title, si ndio? Ako na miezi 6 alete, kama haleti tukimkuta kwa ballot nyumba.
Tutaanzisha mradi wa kuwasaidia kwa ile tunaita healing and reconciliation. Tutafanya mradi huo ili wakati huu tuko hapa, na nitasema vile tutajaribu kuwasaidia na tusaidiane kwa shinda zile zingine mmesema, lakini hiyo ni ya muhimu sana.
Naam, ni kama tulivyoweza kusikia hisia za viongozi hawa kuhusiana na suala hili la mashambulizi, na kile cha msingi kilichotajwa ni kwamba suala la ardhi ndio limeonekana kuwa suala nyeti, na Bwana Kobia ameahidi wenyeji kwamba ataweza kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta ili kuona kwamba wenyeji katika maeneo yote ya Lamu wanapewa hati miliki za ardhi ili kupunguza majadiliano ama kupunguza makabiliano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara katika kaunti ya Lamu. Kadhalika, Bwana Kobia ametoa onyo kali kwa wale viongozi ambao wanatoa matamshi ya uchochezi wakati huu wa uchaguzi kwamba pia wataweza kukabiliwa kisheria. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.